Ni nyota wa timu ya Mlandege FC ambaye ndiye top scorer wa ligi kuu ya Zanzibar, Abdallah Idi Mtumwa anayejulikana kwa jina la Pina Pizarro, ambaye anaongoza kwa magoli mengi katika ligi kuu ya Zanzibar akiwa na magoli 21 katika michezo 30, ambapo ameweza kucheza michezo 22 na kukosa michezo 8 akiwa na asisti 12. Nyota huyo katika michezo yote hiyo 22 aliyocheza amepata kadi moja tu ya njano kwa kosa la kucheza kimakosa. Hili ni jambo la ajabu kwa players wa Zanzibar. Na katika michezo yote hiyo ameweza kucheza dakika 1970. Ni mchezo mmoja tu aliocheza dakika 80 katika michezo yote hiyo. Msimu umemaliza kuona timu tofauti zimepiga hatua kwa nyota huyo kutaka kufanya naye kazi katika vilabu vyao. Kati ya vilabu hivyo ni Young Africans, Singida Black Star, KMC pamoja na Pamba Jiji. Nyota huyo amepiga hatua hata kufatwa na timu kutoka Uganda inayofahamika kwa jina la Vipers, nayo imesogea kwa Pizarro na kuhitaji kufanya naye mingi na nyota huyo. Kwa historia yake ya nyuma, Abdallah Idi alikuwa akichezea katika timu ya Congo inayofahamika kwa jina la Chox Sport katika mwaka 2023, na sasa Uganda wamekuja kwa Abdallah Idi. Hili ni jambo la umahiri na uwezo wa mchezaji huyu ulivyokuwa ni mzuri. Katika timu zote hizo, timu ambazo zimepiga hatua kubwa ni Pamba Jiji ambapo mpaka sasa ina asilimia 80 katika usajili kwa nyota huyo. Timu ya Vipers ikiwa na asilimia sawa sawa na timu ya Pamba Jiji, na kwa maongezi pamoja na usajili kwa ujumla. Waswahili wanasema mwenye kisu kikali ndio mla nyama. Kati ya timu zote hizo, nani atakayeweza kukamilisha usajili kwa nyota huyo? Kati ya Young Africans, Pamba Jiji, Singida Black Star, KMC, Vipers kutoka Uganda. Je, ni ipi hapo itakayoweza kumchukua nyota huyu wa Mlandege FC? Usikose kufuatilia Leaders TV ili kuweza kupata habari kwa kina. Mimi ni Sport Lady wako Jamila Ubwa. Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.